Baada ya mazungumzo ya muda mrefu toka Januari ambayo alikuwa yanafanyika kati ya shirikisho letu na mwalimu wetu, hatimaye leo tumekamilisha na amekuja Tanzania na amekuja kwa ajili ya kusaini mkataba, lakini pia na kuweza kuanza kazi. Na mwalimu wetu si mwingine, ni mwalimu wetu ni raia wa Nigeria, mchezaji wa zamani wa timu ya taifa ya Nigeria, ameshinda vikombe vya AFCON, lakini mchezaji wa Barcelona na timu nyingine za ulimwenguni kama Zamalek na nadhani na Ureno, Sporting Lisbon.
Emmanuel Amunike.
Jina lake ni Emmanuel Amunike. Kwa wale ambao mnaufahamu mpira hambabaishi, ni jina kubwa duniani kwenye mpira wetu huu. Pamoja na keria yake hiyo ambayo aliwezesha Nigeria kushinda kombe la Afrika mwaka 1994, kwenye mechi ya finali alifunga magoli mawili ni dakika za nyongeza ambayo ilisababisha Nigeria wawe washindi kwa kumfunga Zambia. Lakini pia alifunga goli la ushindi Peru wakati wa mashindano ya Olimpiki kwenye kikosi cha Nigeria. Lakini pia amekuwa ni kocha wa timu ya vijana under 17 ya Nigeria kwa kuanzia mwaka 2014 mpaka 2015, na waliweza kuchukua kombe la dunia la under 17. Mwalimu wetu huyu atakuwa ni mwalimu wa timu kubwa Taifa Stars, timu ya umri wa miaka 23, under 23, under 20 na under 17.
And today I'm here. And I really want to thank the president and the GS. And also I want to thank the entire family and the people of Tanzania. I think also without their consent, I will not be here. So I really appreciate this. Well, we all know the importance of what we talk about when we talk about football. We can look at the last World Cup. We ask ourselves, is it that the African teams are not good? They are good, but we lack some certain elements and some content. And I so much believe in that, that we have to prepare our players. We have to develop our players. We must build our players to understand the challenges that the game will be bringing to them. And I could say that I'm here. I will say already I'm in Tanzania. This is whom I am. I'm a Tanzanian. I live with the people. We all have to work together from the media aspect, everybody to see how we can develop Tanzania football. I think this is the most important thing. The players are the important. The federation is important. We are just like a tools to make the players to achieve their objectives. So I really thank you people. I was once a player, and after playing, I decided to be a coach. And being a coach, we all understood how challenging it is. But of course, like I said, we will do our part.